Mjinga nini? Wewe mbona umenipa maji baridi? Umeniona hata siku moja mimi nakunywa maji baridi? Wewe mtoto umetumwa. Unataka uniue kabisa nife.
Leo si ndio jogo lazima awike.
Ndio, lakini nisichelewe nyumbani.
Mimi sikucheleweshi.
Sawa. Una kinga?
Kinga.
Hivi nyie ndio mlimwambia yule binti awashe ma TV, ma air condition kama hampo?
Nilimruhusu. Nilimwambia tu anawasha kwa sababu ni joto. Kama sasa hivi nimerudi, yani kuna joto kweli.
Huo ni uharibifu wa hela.
Waite, waite, ite, waite, waje wajione. Waite, waite, ite, waite, waje wajione. Dunia ukiipa kisogo, yatakupita mengi si kidogo. Jamani, duniani mambo, majumba yameficha mambo. Beki tatu kwa nyumba ndogo ushaona. Wapenda amani na zogo ushaona. Kuna wengine wanasubira magumu wanayoyapitia, wengine wanaishi kwa raha, wanadumu kama familia, wengine magubegube kiasili, chafu za mia mia.
Muli. We Muli. We Muli. Muli. Mungu wangu.
Hivi Muli huyu mimi ananitafuta nini huyu? Yaani ukinituma huku yeye anaanzisha safari zake nyingine, anasubiri unitume tu ili apate kwenda kwenye mihangaiko yake.
Mgosi! Kaka Mgosi! Mgosi.
Ni mtoto anadharau kweli huyu. Tatu! Tatu! Watatu wewe! Ah.
Mgosi. Mgosi usipite, Mgosi njoo. Naomba njoo unisaidie kidogo. Kuna jambo kaka linanichanganya. Mgosi mwenzako nimekwama baba. Sielewi kaka.
Umeingia kwenye matope.
Bora ninge kwenye matope, naomba njoo uangalie wewe unaweza ukaona.
Kuna nini?
Ngoja wewe mkubwa kaka, unaweza ukaelewa.
Sasa tusivutane, kuna nini?
Mimi mwenyewe sielewi, ndio nasema njoo unihakikishie kama ni kweli, mimi basi nijue nafanyaje mwenzako, njoo.
Huko ndani.
Ndani kwangu kaka.
Hata.
Mtoto anataka kuniletea majanga.
Tulia sasa.
Ngoja njoo kaka.
Tulia.
Njoo Mgosi, njoo. Mgosi njoo uone kaka. Angalia mtoto, mimi nimeshangaa, nimekuja tu hapa mimi sielewi, nashangaa kazima.
Tate. Uza ajata.
Ndio nifanyaje baba?
Umekanyaga.
Kwa nini?
Azaita huyu. Ati azaita kashaondoka.
Mgosi bwana, kuwa serious Mgosi mwenzangu, mimi sijamgusa, sijafanya lolote Mgosi, mimi nimeenda kuchukua tu nani vifaa hivi ndio.
Ha. Umeona maneno yangu yamejirudia eh? Umeona maneno yangu yamejirudia? Nilikwambia huu mtaa umekuja kwa matatizo. Umeona matatizo? Hasa ukaongea na ule bihaja.
Mgosi.
Usinishirikishe. Usinishirikishe.
Kaka, wewe Mgosi, wewe ndo rafiki yangu, mimi nafanyaje haki ya Mungu angalia.
Urafiki kwenye mauaji.
Mimi sijagusa.
Hii serikali ya Tanzania unaijua?
Ukisema hivyo nachanganya, Mama Samia yuko serious kaka, nisaidie Mgosi.
Na mama hataki utani.
Ndio mimi nafungwa, mimi najiona kabisa.
Ndio umesababisha mwenyewe, acha uende.
Nimejiponza mimi.
Unataka unitire mimi kwenye hatiani, usiniguse.
Msaidie basi Mgosi.
Nikusaidie nini?
Yaani mshike basi kidogo tujue.
Mimi nishike fingerprint ije nihusike na mimi katika mauaji yako.
Ana mepesi sio gani. Kwani nimeua kweli?
Sikiliza kipaa.
Naam.
Kuna jambo kwa nitakushauri. Tutalimaliza hili swala.
Kuhusu hili sasa hivi. Kweli Mgosi?
Unatakiwa tu uwe na moyo wa kishujaa.
Moyo nao.
Sasa usilielie kama mpumbavu hapa.
Hamna mimi haijai kuni.
Jikaze. Kaza uso.
Nikaze tu.
Waite, waite, ite, waite, wache wajione.
Huyo Muli mpaka sasa hivi hajafika. Sasa giza likiingia, sitaki nimuone hapa. Umwambie kabisa. Yaani alikokuwa nkawa na huko huko ndio akakae huko huko, sitaki nimuone hapa pangu. Nimeshachoka vituko vyake na kalaa zake.
Lakini sasa Bi Haja, je, kama Muli amepata matatizo huko? Jua na yeye pia ni binadamu, inaweza ikawa labda ameibiwa simu ama amedondosha au kavamiwa na vibaka kapata matatizo, kitu ambacho umemwagiza wamempokonya au amepata ajali. Usimalize tu maneno yote kwamba Muli akija hapa sitaki tena kumuona, unakosea.
Sikiliza nikwambie wewe, yaani mimi usinifanye mimi sina akili. Au mimi yani mimi nina upungufu wa akili. Mimi nina akili zangu nzima na nina akili timamu. Hivi wewe kuna mwizi gani ambaye anaweza kumwibia mtu simu akaiacha wazi? Haogopi kufungwa? Waizi wakiiba simu za watu waga wanatoaga laini wanatupa huko, wanaondoka na simu tupu. Simu yake inaita we, haipokelewi wala nini. Kwa hiyo mimi ananiona mimi sina akili au ndo mazoea yamezidi?
Mi sina maana hiyo kama ambayo wewe unaiwaza, lakini basi sawa, akija nitampa hayo maagizo. Kama akija hapa jua bado jua limezama, nitamwambia kwamba Bi Haja akasema uondoke. Na akija mimi tayari nimekushamaliza kupika, nitamwambia pia maneno hayo hayo. Lakini akiwahi nitamwambia onane na wewe.
Yaani akifika hapa kabla jua halijazama, mimi sina tatizo na yeye, si mwenyewe mmemaliza kupika, si jua lijazama, mimi sina neno na yeye. Lakini eti alikotoka huko jua limeshazama, sijui nyewe mmeshamaliza kupika, sitaki nimuone pangu hapa. Arudi huko huko alikotokea huko ndo arudi, maana ndo bora sana, ndo kwa maana sana. Si umenielewa?
Nimekuelewa Bi Haja.
Na akishafika hapa sio muda huo bado kasha balance kati yao niliyokuambia, basi aje anione ndani pangu pale.
Sawa. Kama atafika jua tayari limezama, mimi nitamwambia arudi alikotoka. Na akifika kama mimi nimemaliza kupika, nitamwambia hivyo Bi Haja akasema rudi ulipotoka. Na kama akiwahi, nitamwambia aje ndani kwako aonane na wewe.
Maana nimeshachoka kwa sababu yani namfuga mtu, namvumilia, matokeo yake yani hakuna. Yaani unajua leo mtu atabadilikia hapa, atabadilikia. Bado yani ndo kwanza kila siku inavyozidi kwenda ndo anazidi kuniongezea matukio mapya. Mimi sitaki, nimeshachoka. Nimechoka kabisa. Endelee na shughuli zenu.
Sasa sikiza kipaa. Hapa cha msingi cha kufanya, tutafute viroba.
Baba.
Yale maviroba makubwa, yale kama ninaendelea nao mpana muda unaniona naendelea nao sokoni.
Inapijua vile.
Tunamviringisha kwa sababu sasa hivi ni mchana. Hapa tulia sasa, nakupa akili.
Usipige kelele, usipige kelele. Naichukua.
Umeona? Tunamviringisha huyu, tunamwacha humu ndani. Giza likiingia tu tunambeba huyu kwenye vile viroba, tunaenda kumtupa. Watu wakiona huko tutakuwa tumeshapoteza na ushahidi.
Ah, Mgosi. Asante baba.
Acha swala, asante, bado hatujamaliza hii swala.
Yaani ndo nashukuru tu ndugu yangu, umenifaa ndugu yangu.
Asante, bado hatujamaliza mission.
Huu ni msala. Yaani mimi najiona kabisa ninavyofungwa kaka. Mimi viroba nanunua, lakini Mgosi hiyo siri yako. Hii kesi hii kama sio miaka 30 maisha hii.
Aisha hii.
Haki ya Mungu Mgosi, asante baba.
Hakuna neno. Wewe ndugu yangu, lakini sasa upumbavu uache.
We. Nimeacha Mgosi, wewe ni rafiki wa kweli. Mgosi, asante sana ndugu yangu.
Hamna kitu.
Mungu wangu.
Hauna mzuka huu. Usiguse. Ni mizuka ya babake.
We Muli.
Tulia, usimshike.
Sasa.
Hao mzima baba. Ongea naye sasa.
Muli. Muli mama. Muli. Muli ulikuwa unanichanganya mama, nyanyuka Muli wangu.
Kalisha vizuri. Kalisha vizuri sasa. Ni mgonjwa huyo.
Kaa vizuri. Maskini.
Fufuka. Amekufa na kufariki.
Kwani inakuaje hii? Muli, mimi hapa kipala ngoto.
Kwani kimetokea nini?
Kimetokea nini Muli? Ah mama, ulizima, ulikata moto. Nani? Mwelezee ndugu yangu.
Uko umekufa ukafariki na umefufuka hapo. Ha kipara, fanya atakufa tena. Fanya mpango umtoe hapa.
Kweli? Kwani Muli ndio ulivyo hivyo?
Achana na mambo ya maswali mengi, nitaondoka hapa.
Ah, nakushukuru.
Mama kuombea tu hapa amefufuka.
Muli, uende nyumbani mama, basi tena.
Mnyanyue.
Umesikia?
Mbebe, tie begani.
Nimbebe? Bebe uondeke mama.
Mgosi, naomba nipumzike kidogo na mpenzi wangu.
Muli hapana bwana. Mimi mpenzi wako vipi bwana? Wakati swala lilikuwa la mara moja bwana. Wewe tuondoke ukapumzike, si eti? Njoo nikubebe bwana.
Hamna.
Mambo ya kukaa tena hapa.
Ushaitaka mapenzi tena.
Ushanyanyuka Muli.
Basi sawa. Haina shida, nitatembea mwenyewe, sawa?
Kwani ndo ulivyo hivyo?
Samahani sikukwambia mapema. Kuna muda mwingine huwa inatokea kama hivi, lakini
Basi twende nje mama. Tutaongelea nje.
Mbeba. Mzigo wa kuni haulemei.
kipara. Kwa hiyo narudi tena lini?
Muli bwana, mambo ya kurudi tena unaongelea hapa. Ya ina rewind likisha kukosa mama, takiwa ujiepushe nalo, twende tu.
Unajua?
Acha vitu sio vya kukaa kaa tena huko. Siku yoyote mwaka wote na sijui mimi.
Yaani tatu. Hivyo unajua kama Mgosi anampenda muno Semeni?
Hivyo mgosi unamjua vizuri yule, eh? Huyo mgosi huyo alimpenda Swahumu na baadaye akamwona kitu cha kawaida tu, akawa anamchukulia kama vile takataka. Sembuse ya huyo Semeni, hujamjua yule kaka.
Mimi naona kwa Semeni yuko serious. Haki ya Mungu. Yuko serious kabisa, nina uhakika.
Kwa sababu gani?
Hivyo unajua Mgosi anajua Semeni alipo saa hivi?
Anapajua sio rahisi.
Ndiyo.
Yaani sio rahisi kabisa Koku kama unavyofikiria. Mgosi ajue alipo Semeni. Unaota. Tena unaota ndoto za mchana mchana kabisa na jua linawaka kali. Anapajuaje? Ameelekezwa na nani? Na wakati Semeni yupo kwenye majukumu yake ya kikazi. Sio rahisi kama unavyofikiria.
Yaani mimi nimeona kwa sababu mapenzi yao yanavyoenda, mimi nikaona nimuelekeze Mgosi kwa Semeni.
Hivyo una akili wewe kweli wewe?
Ndiyo.
Ubongo wako unafanya kazi sawa sawa?
Vizuri muno.
Sasa wewe Koku umemwelekeza mgosi alipo Semeni, na wakati kule mwenzako ameenda kufanya kazi, akimharibia kazi yake.
Sasa akimharibia tu kazi anarudi hapa nyumbani. Hapa ni nyumbani kwetu kwa Bihaja hapa anarudi anakaa. Sasa je, kwani kuna shida? Hapa hamna shida.
Hivi Koku wewe ni mtoto wangapi kuzaliwa kwenu?
Mimi ni mtoto wa mwisho.
Kwenu mmezaliwa wangapi?
Kwetu tumezaliwa 11.
Wewe ni mtoto wangapi?
Mimi ni mtoto wa 12. Umeona? Yaani mimi na akili. Yaani mimi nimeona hayo mapenzi yao wanavyopendana pendana. Nikaona huku Mgosi atabaki mpweke. Nikaona nimuelekeze kwa Semeni. Yawe mahaba moto moto.
Yaani wewe kichwa chako kingekuwa kinafanya kazi sawa sawa, naona ungekuwa unajitambua. Lakini kwa sababu ili dishi lako linayumba ili halijulikani natumia channel namba ngapi, basi ndio maana unahangaika sana. Yaani wewe na akili zako timamu umeenda kabisa kumwelekeza mgosi.
Halafu mimi usiniite dish, mimi si yumbi yumbi. Mimi ndo na akili kwa zidi yote hapa. Sichambui na maharage yako.
Waite, waite, ite, waite, waje wajione.
Mgosi.
Kafanyaje?
Ndo kusubiriana hivyo namna gani sasa?
Azege alilali mama, kunjua, kunjua faster.
Ewe naye.
Kunjua na nini? Kunjua faster.
Yes.
Ha? Shishin.
Wewe unatakaje?
Ha, mimi nikupe dili afu unipe 20,000.
Ah, Mgosi, hebu acha mambo yako hayo. Mimi hapo ndo nimehangaika, nimelala pale chini. Heka heka. Ningekufa kweli je ingekuwaje?
Ha, aliyokufundisha mchongo ni nani?
Hiyo kunifundisha sio tatizo, haina tija, ila mimi ndo niliyefanya.
Ah, jifanya mjanja eh?
Sio mjanja Mgosi.
Aliyokuonyesha chimbo.
Sawa umenionyesha chimbo, lakini mimi ndo niliyepata heka heka.
Tia 20 nyingine hapo.
Ah, Mgosi unazingua.
Halo, nitamwambia mwenyewe.
Ukimwambia na mimi namwambia.
Ha, sasa yaani wewe nikufundisha kuiba uibe kweli, si ndio mwizi wewe?
Mwizi? Sasa ukisema mimi mwizi, Mgosi sikiliza nikwambie, mimi sikwenda pale kwa ajili ya kuiba.
Acha maneno mengi bana.
Ila wewe ndio umesababisha mimi nifanye nini? Niibe hizi pesa. Kwa hiyo sasa mimi niliyefanikisha ni lazima nichukue nyingi. Ah, mimi lazima nipige nyingi.
Hapana, we.
Ah, Mgosi.
Halo, tutazinguana hapa. Leta, leta. Toa, toa.
Sasa
Toa hapo, leta 20 nyingine.
subiri.
Kwanza ngapi hizo?
Yeah.
Hapana.
Leta hata.
Ah, ishi nalo hili.
Hapana, leta nikupe 5,000.
Mgosi, ishi nalo hili bwana. Mbona inakutosha mimi? Ona, sikiliza.
Umeshaanza tamaa za fisi eh?
Mgosi, sio tamaa. Mimi hapa nabakiwa na ngapi? 1, 2, 3, 4. We kibingwa, ishi nazo hizi.
Unaleta tamaa za nyani kula mahindi mabichi eh?
Sasa mgosi.
Anakuuliza unaleta tamaa za nyani kula mahindi mabichi. Leta hapo 10,000. Leta 10,000 basi tugawane 5,000 5.
Aya, toa 5,000. Basi toa 5,000.
Tunapoteza muda mrefu. Utanikuta maskani pale.
Ah, mgosi unazingua.
Halo, unaleta tamaa. Nakuuliza tu swali moja, unaleta tamaa za nyani?
Sio tamaa za nyani, unafikiri mimi pale angenishtukia ingekuwaje?
Leta.
Mimi ndo natakuwa nipate cha juu.
Tunachukua muda mrefu hapa, tutafumwa hapa. Leta hiyo 10,000. Leta bana, mbona unachukua muda mrefu?
Ila mgosi, mgosi.
Halo. Eh. Mbona sita sita? Eh? Halo, mbona unanibabaisha? Unaleta ubabaifu. Sikiza nikwambie jambo moja. Hii ni siri kati yangu mimi na wewe. Yule stuli akijua, wewe nengeneka. Aje ajue hii siri, nitakuruka futi 700. Sawa?
Usinifanye mimi mtoto bwana mgosi.
Sio swala la utoto, hela ushanipa.
Yaani huyu Muli, yaani mpaka sasa hivi hajafika nyumbani hapa. Hivi ananitafuta nini mimi Muli huyu?
Si unamjua lakini mtoto wako Muli. Ulimwagiza safari, itakuwa naye kabuni safari yake nyingine.
Yaani mimi hata sijui ni, yaani sasa tu nimuelezee vipi yani kila siku jamani unamuelekeza hili anavumbua hili. Unamwambia jambo hili, yeye analeta jambo la kwake mwenyewe analojua yeye. Ukimwagiza hichi na yeye anafanya maamuzi yake anayoyataka yeye. Yaani Muli yani sijui binadamu wa vipi yani mtoto huyu sijui mimi kanidharau, sijui amenichoka moyoni pake hapo. Yaani mimi hata sijui nimweke fungu gani mimi. Yaani katika mtoto ambaye amenichosha nyumba hii ni yule. Yaani nakaa naye tu nitafanyaje?
Na wewe Biaja, si muache amalize mambo yake atarudi. Mwache tu, usiumize kichwa.
Sasa kwa hiyo nikimwacha amalize mambo yake hapa naye tukae hivyo hivyo. Kwamba mtu akitumwa akamalize mambo yake akirudi mimi nipate kumwangalia tu.
Na wewe unapotuwekea hizo sheria zako sijui za kusahini, unatufunga wengine. Wewe tupe tu uhuru, tunapomaliza mambo yetu tunarudi nyumbani. Au tatu wewe unasemaje? Eti.
Mbona uchangii mada hiyo naiona nzito?
Ananichanganya hayo maneno yake.
Sasa wewe anachokuchanganya wewe hapo kitu gani?
Sasa unamuona kuku akili zake ziko sawa kabisa Bihaja. Huyu jema anakubali, lisilokuwa jema anakubali, la kumuumiza kichwa analichekelea, la kumtibua ubongo analifurahia.
Sasa ndio maana nikakupa wewe, huyu ndio awe somo yako.
Umeona eh?
Sio mwali wako.
Kwani wewe hutaki uhuru? Mimi nataka mwache na Mulia.
Sasa sikilizeni, mimi basi sitaki kuumiza kichwa changu kwa ajili ya mbwa huyo ambaye kila siku abadiliki, tunaongelea kitu kimoja.
Ndio.
Atakapofika hapa nataka mumpe kodi zangu.
Sawa.
Akifika hapa yeye yani mkipika mkimaliza msishike kazi yoyote, yeye kazi zote afanye, na ana siku 5 mbele.
Sawa.
Apike asubuhi, apike jioni, hiyo na apike na mchana. Yaani ndani ya siku 5 afanye kazi hizo. Nyie msishike kitu chochote. Alafu tuone kama siku nyingine tena akitumwa atafanya mambo kama haya yasiyokuwa na maana. Yaani amenichosha mtoto yule, yani mimi nitamani sio nimfanyaje hata sijui kwa nini.
Alafu Biaja, yaani kakukuta wewe mpole.
Yaani wewe acha tu. Yaani mimi mstaarabu wewe. Yaani mimi mpole kweli, yani basi tu yule ananilazimisha mimi niongee. Na unaona jinsi nilivyokuwa nitaratibu na upole ndani yake. Lakini yeye tu anataka mimi nifanye mimi nicharuke.
Yeye ndio mkorofi.
Uongo udugu.
Sawa, lakini Bihaja mimi navyoona Muli akija, zungumza naye wewe mwenyewe. Nikiongea naye mimi utakuta tumepigana.
Chi. Ah, waite, waite, ite, waite, waje wajione. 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 Dunia ukiipa kisogo, yatakupita mengi si kidogo. Jamani, duniani mambo, majumba yameficha mambo. Beki tatu kwa nyumba ndogo ushaona. Oh, ya beki tatu. Wapenda amani na zogo ushaona. Oh, ya beki tatu. Kuna wengine wanasubira magumu wanayoyapitia, wengine wanaishi kwa raha, wanadumu kama familia.
Kijiroga uage kusafiri